Kila mwanamke mjamzito ndoto yake kubwa na furaha yake kubwa ni kuona mtoto aliyeko tumboni mwake akiwa anacheza zile movements, akiwa anamuona either ananyosha mkono, ananyosha mguu. Kwa hiyo yeye anakuwa anafurahi na kujiona kwamba ujauzito alionao uko safi na uko salama kabisa. Sasa kuna wale ambao wanakuwa wanapata shida na kuona kwa nini ujauzito unachelewa kucheza au kwa nini mtoto aliye naye ndani ya tumbo lake hachezi. Sasa niko hapa kukuelimisha na kukufahamisha ya kuwa mtoto anaweza akacheza akiwa ana umri wa miezi 4, miezi 4 na nusu, miezi 5, 5 na nusu mpaka miezi 6. Mpaka mtoto anafikisha miezi 6, hapo inatakiwa mtoto awe tayari ameshaanza kucheza. Kwa hiyo usikalili tu kusema ya kwamba mtoto anatakiwa acheze miezi 4 au miezi 5. Hapana. Kuna wengine ni wazito kucheza, wanachelewa, wanacheza miezi 5 na nusu mpaka miezi 6. Lakini hiyo isikuumize sana kichwa kuona kwa nini mtoto wako anachelewa kucheza. Usiumize sana kichwa. Unachotakiwa ni kufuatilia mwenendo wa ukuaji wa ujauzito wako. Utakuwa unaendelea kufuatilia kila baada ya wiki moja, kila baada ya wiki 2, utakuwa unaona mabadiliko ndani ya tumbo lako, ongezeko la tumbo lako. Lakini pia kama utakuwa unafuatilia kliniki vizuri, na huwa nasisitiza sana, ni muhimu sana kuweza kuhudhuria kliniki. Kila kipindi utakapokuwa unapangiwa ufike kliniki, kuna vipimo utakuwa unafanya. Kwa hiyo kuna vipimo vya kucheki mapigo ya moyo ya mtoto. Kama mapigo ya moyo ya mtoto yako vizuri, basi wewe hautakiwi kuumiza kichwa kwamba ni lazima na mtoto pia aweze kucheza. Hapana. Kama mapigo ya moyo yako vizuri, ujauzito na miezi 4, una miezi 5, wewe relax, kuwa na amani kabisa. Ujauzito ukifika miezi 6, kuna possibility kubwa kabisa ya mtoto kuanza kucheza, na atakapoanza kucheza wewe mwenyewe utakuwa unashangaa mpaka utakuwa unaona sasa ni kero. Kwa nini anafanya fujo, anacheza sana. Wakati mwingine utashindwa hata kupata usingizi vizuri. Utakuwa unashindwa kulala. Kwa nini mtoto anakuwa anakusumbua, anakuwa anacheza cheza? Na hiyo ni furaha kwa kweli. Na mimi huwa naomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia wewe mama mjamzito uweze kupata zile movements ambazo mtoto atakuwa anazionyesha kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lako, ili wewe uweze kuwa na amani na nafsi yako iweze kutulia. Na pia naomba Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi wewe mama mjamzito uweze kujifungua salama. Karibu sana. Kwa yule ambaye ana swali lolote unaweza kuniuliza, lakini pia usiache kulike, usiache kushare na wengine pia waweze kujifunza. Mikidadi Health Care, tabasamu la familia. Karibu sana.